Kila shule ikipata mwalimu wa Girl Guide pamoja na guiders, wao ndio ikishapata wale ile elimu wataipeleka nyumbani. Kwa mfano kama hapa Tanga, si tulianza na watoto. Hawa watoto wenyewe ndio wamepeleka elimu wapi? Nyumbani. Mpaka mzazi anakupigia simu anasema, "Ah, mwalimu, sisi sasa hivi siku hizi nyumbani hapa mambo yamebadilika." Kwa hiyo kuambia, kwa mfano mimi baba mkwe wangu alikuwa hawezi kula mboga za majani. Lakini kwa sababu mimi ni Girl Guide na baada ya kumtambulisha, hata mume wangu mimi mwenyewe ametoka kwenye kanda ya Ziwa, alikuwa hawezi kula mboga ya majani. Anasema mimi nile mboga ya majani kwa nimekuwa mbuzi. Lakini kwa sababu alimuoa Girl Guide, mimi ni Girl Guide tangu nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo mume wangu sasa hivi mkipika chakula bila mboga ya majani, kwa kweli chakula hakiliki. Kwa hiyo tuwape wazazi elimu, hasa wazee. Wazee wanahitaji chakula special tofauti kwa ajili kwanza kwamba mwili wa mzee ni sawa na nyumba kuukuu, inahitaji ukarabati wa hali ya juu. Kwa hiyo wapate vyakula kama hivyo.
Kwa maana hiyo hata watoto ambao sasa hivi ni Girl Guide wakiendelea kupata elimu hii, wanaelimishana na wenzao. Kwa hiyo wanakuja kujua kwamba ili tuwe na lishe bora vinahitajika vitu gani. Kwa hiyo nashukuru kwamba tutakuwa pamoja. Naomba tu mkifika ofisini Muheza, wale wanaokuja, mnakuja, tunaonana, tutashirikiana katika kuendeleza ili gurudumu ili hao wakina mama ambao ni wamama wa baadaye. Na najua kwamba mwanamke anapoelimishwa anaelimisha na jamii yake.
Mkoa wa Tanga. Hapa naona tuko wilaya mbili tu. Kwa kweli naona kama tuna kwaya, ni kitu kizuri, tumechangamka, lakini naona idadi ni ndogo. Ni kitu kizuri. Mimi naamini hata kama hatuna ofisi, Mungu atatujalia tu ili tuweze kuambukiza wengine hiki kitu. Ni kitu kizuri. Watoto wetu, hebu angalia jinsi walivyosimama kwa kujiamini, na wenyewe wamefurahi, wanacheza. Sasa hebu next time naamini tutatumia uwanja wa Jitegemee, sio tena hapa, au sio jamani?
Girl Guide kwa upande wangu kwanza nilianza Girl Guide nikiwa mdogo sana, kwa hiyo imenikuza katika malezi ya kuweza kusema hapana, malezi ya kuweza kujiwekea akiba, malezi ya kuweza kukabiliana na mazingira yangu, malezi ya kuweza kujua ninataka nini na wakati gani. Na pia Girl Guide imenisaidia kunipa opportunity mbalimbali. Kwa mfano nilipata bahati ya kwenda Canada kuhudhuria mkutano wa Women Deliver Conference, na kupitia Girl Guide nilikuwa nimejengeka tayari na uwezo wa kujiamini, kusimama mbele za watu na kuongea. Kwa hiyo nilikuwa miongoni mwa waongeaji katika mkutano huo ambao ulihudhuriwa zaidi na zaidi ya watu 7,000 kutoka nchi zote duniani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Girl Guide ni kama platform au ni kama njia ambayo inaweza kuwawezesha wasichana kuwa chochote wanachokitaka.
Kwa majina naitwa Mariam Lukua, mimi ni miongoni mwa Girl Guide mkoa wa Tanga. Kupitia hii Girl Guide kwanza tumeweza kujifunza na kuelewa ni nini tunapaswa tufanye kama watoto wa kike, ikiwemo kusema hapana, maana Girl Guide tuna kanuni zetu. Na pia kupitia hii Girl Guide tumeweza kuletewa mradi wa Girls Power Nutrition kutoka Canada ambao unatuelimisha na umetusaidia kupunguza mnyororo wa utapiamlo ambao hii inatokea katika nchi nyingi sana hapa ulimwenguni. Kwa hivyo Girl Guide imetupa faida kubwa sana. Jamii inaanza kuelewa sasa kwamba wanapaswa wafanye nini ili kuvunja huu mnyororo wa utapiamlo. Pili, sisi wenyewe kama wasichana tumeshaelewa ni kipi kina faida kwetu, ni kipi kina athari kwetu. Na pia imeletwa ile system ya kuchukua hizi dawa za kuongeza madini chuma kila wiki hospitalini. Pia kupitia Girl Guide tunaweza kuelimisha jamii kwamba kuna umuhimu gani wa kuchukua hizi dawa, kwa sababu zinawasaidia watapata kuongeza madini chuma na pia itaongezea damu. Kwa mfano sisi watoto wa kike tunapitia kila mwezi vile. Kwa hivyo kama tusipofuata lishe bora na tusipokula vyakula vile ambavyo vinatuongezea madini chuma kwa wingi na kutuongezea damu kama vitamin vile, itasababisha kwamba tupate magonjwa tokanayo na hivyo, tutapata shida.